Ule bibi alikuwa shakatarisha mkisu, huyu bwana ataonaka kama niko nani. Kanjaka bwanake caresse caresse kama kawaida, na ajifanyisha kama iko besoin yake kimwili. Si akakamataka kisu, akaona kika bordele kameshimama. Na babwana mnajua sasa hivi kuna bakarese, unafuata geuza macho saka nyaluni. Nalala. Utumie na chunga tu. Eto kwa beze yangu tu nenge vishe pale. Lo bwana lukanyorosha luchomane na luza funga macho. Sikisu iko pale. Bibi alikamata kisu pole pole na kuvasa vyote fwa. Chikakuwa che pla pla. Sisewe kaenda kule chikakuwa che pla pla. Na bwana alikufiaka pale pale. Mubibi ni mtu mwenye unaweza enda kwa mbaya. Nikwambie kikweli, koke bai nyeka kufanyizia we bwana ni kifo. Akataka. Bibi ni mtu mwenye akataka na tia na chakula yote sumu nyewe wote mnakufa. Sasa mtu wale wako kofia tu. Wewe bibi utajifanyisha unaenda kwa hospitali kama unagonjwa na wewe bo unakuwa bien na ni wewe ndio ulibaua. Bibi ni mtu mwenyewe bwana unapaswa patia heshima, unapaswa mheshimia. Mnajua kuambia des fois que ba mama wa mnyumba wanateseka. Na nyie watoto nyie wenye mko na kumala na mimi na niko kwako. Est-ce que mnajua combien de fois que wazazi yetu waliteseka? Jutukomala. Acha nikwambie kikweli, mtoto ni mtu mwenye anasumbuka. Tena nyie waseka ndio mnaleya. Nyie dokaseka deke kanaliaka wai wai. Na mulozi anaweza sikia. Na mamako mzazi anakuoblige apite pite mparcele mwele usiku, apite pite mnyumba, juu unyamazi. Ukishaotesha maziba unaanza ona regle unakuwa kodanjina wakati ilishakapita. Bo, ni kusema utaviona kako. Ni hapa sasa unalonga, unaenda mnyumba. Utaona sufrasi yenye mtoto wako atakupatia. Amen. Amen. Très bien. Kitu ya sita, hitaji ama kado zenye mwanaume anafurahika sana mnyumba. Kitu ya sita, kuendelesha projet zake hata kama ni mgonjwa. Bwanako amekuwa mgonjwa ama wakati hana wakati, jika zake we mwanamke uendeleshe zile projet zenye zilikuwa nataka mwingizia franka. Bwanako asigonjwake mara moja, projet inafuata shimama, haiko bien. Ilifuna jikaza unamfuatilia juu projet endelee mbele na mwingizi. Amen. Kitu ya kufata ya kufata. Tabienda kupumbe mbio mbio sana. Umujali, na kumutunza, yani kumshughulikia wakati wa shida na wakati wa mimi nakuvalisha hii peti ama hii bague mpaka kifo litutenganishe kama nini na nini kule. Ninyi peke nyuma mnaviongeaka kule. Ni wakati mimi namvalisha ile pete ndakupenda sana zaidi.
Abesi tulibere zile makiti ziko kule nyuma.
Nyie mnakosaka kama ningekuwa tu mwanamke mimi hapa. Kumbe bwanangu weze niacha hata bikuwa yeye. Haki. Probleme yenu hamuya yuwaka kuishi na wanaume. Ile ndio problem. Niwaambie kadwenye ukapatia mwanaume akupende sana zaidi. Niseme nisiongee. Niko mugaruso nyi bagaruso mutanite mwenyewe. Kama mimi naongea bongo, kama mimi naongea kweli.
Sie ba garçon gisi tuku nami hapa nikakuwa bwanako, misiwezi kuwa bwanako wewe. Mie nikakuwa bwanako, ukanipatia kitu yenye nilikuwa nataka nipate. Nikwambie kweli, hakuna siku nikusahau maisha yangu kote kwenye ndaenda. Na mimi napasha mwanamke mrembo anapita munjia wa kukupita wewe, na wakati yenye ndawazaka ama kukumbuka ile kitu yenye ulinipatia, nikwambie kweli, upendo wenyewe ilikuwa nimekuwa kule mwingine itamtoka hapo na itakuwaza wewe. Grâce ya hii kitu leo niko na chivala juu aule mtu mwenye nilipendana naye. Amen. Eh? Alors, kitu ya kwanza, premier cadeau yenye unaweza patia bwanako hata kama uko naye hapa wenye tuko naongelea hapa, na ukasema kupende zaidi, we bibi uko obligé cadeau uipatie bwanako, ama ile cadeau uko obligé uipatie copain wako ule garçon mwenye uko naishi naye. Iko cadeau ya kwanza. Cadeau ya kwanza ni wakati yenye umemuongelesha maneno yenye itamconvaincre kiroho. Haiko vya mingi. Mwambie kwanza walikuwa za mnigari unampatia garçon. Hapana. Cadeau haiko tu mpaka kupatie mtu kitu. Cadeau ni maongezi yenye ulikuwa naongea we mwenyewe. Niziongee ama? Voilà. Ukasemaka garçon akupende sana tena zaidi. Ya kwanza, mpatie promesse ya kitu yenye utawezaka kutimiza. Usimpatie promesse ama unamwambia maneno zenye we hautawezaka kutimiza. Eske mnanifuata? Kitu ya kwanza, maneno zenye unaweza mpromettre na kwa promesse. Chérie, si hata musika moya kuye kwanza. Zenye weye ulimfurahisha. Amen. Eh? Kitu ya pili ni wakati yenyewe unamhaidia na kumwambia chérie, hata upendane na mwingine mwanaume, hata kupendaka gisi mie mi nakupenda, ama upendo yake haitafikaka kupendo. Amen. Eh? Niachie pale. Très bien. Taendelea tu. Wakati yenye mwanaume, niko mwanaume ilivyo mimi nawaambia kweli. Wakati yenye mwanaume anasikia ile neno, hata kama uko Maria, enda viambie bwana. Wakati yenye we mwanaume utaresone yenye kunaongea. Mwanamke ule mwanamke mwenye nilipenda haezi nipenda gisi ananipenda. Nikusema yeye ananipenda, na pale ndio kwenye unaonaka garçon mwenye anakupenda. Ni kusema haiko na nikulia tena muda. Hata upendani na mwingine haezi kupenda gisi mimi nakupenda. Wakati yenyewe anaweza penda mwingine, anakuwaza kuwewe. Upendo tu inatokaka kule, aseme hapana, etu njo mwenyewe napenda ule Christelle ule ama yeye Bezanje ule. Alors, kitu ya kufata kuhusu maneno, kitu ya kufata pale bwana, ile pwe ile ni wakati yenyewe umemwambia useme chérie, mimi nakupenda sana na hakuna siku ni kudecevoir parce que roho yangu ishaka kuchagua mu wanaume. Atenda chunguza mu wanaume wote, mie tu njo mwenye ashakapenda. Ni kusema nikikamatana naye mimi namwacha ndakuwa nimemkosea parce que ananipenda upendo ya. Alors, entre parenthèses ku maneno, sitaongea mingi kuhusu maneno. Tunaenda kwa vitu sasa. Kitu yenyewe unaweza patia bwanako juu akupende zaidi. Ibwa chile ukajipatia mgarso. Hakuna siku na wakati ya kusahau. Niwaambie kweli. Na pale njo kwenye utaona na kuhakikisha kama ule garso Anakupenda upendo ya kweli. Kitu ya kwanza, jikazake s'il vous plaît. Wakati yenyewe uko unaishi na mwanaume, isikuwake ni wewe njo kaomba omba kila kitu ndio uko yatima ama uko mkimbizi. Uko basika wenyewe hawana maîtrise. Ikwe kaleso bwanake atamuzia. Ikwe nini bwanake atamuzia? Kameme, kameme les amis. Est-ce que kweli tunapimaka kufia na babwana yetu huruma? Alors, munifate bien. Kitu ya kwanza, ukapendaka bwanako akupende zaidi, asikuachaki. Dadangu, s'il vous plaît. Kuwaka sana. Na wakati omwe unakuwa piaka, umemtimizia ile kitu. Kama unapenda kweli kweli mwanaume, muzi yake sengle, muzie na kakilote kandani. Bagaraso kweli bongo. Babwanenu beko kule abavalake naye leso. Beko kule kweli. Nisibadanganyi. Hapa kuko bagaraso benye habahevale hata Mungu. Ukaonaka bwanako, ukaonaka kwa wanaume kitu yenye bwanako na donc style yenye unafurahiaka kwa garçon. Ingawa bo kama unapendaka style ya Enoch quand même, eh? Responsable. Kama unapendaka style ya Enoch, jikaze uiuzie bwanako. Sote kama unapendaka vagarso bakuvala masengle, unaonaka bwanako avalake sengle, muzie sengle, ce n'est pas un problème. Muzie tu trois paires inatosha. Na kitu yenyewe mwanamke ulizia mwanaume, hata nikwambie kweli, vitu vyote vinaweza kuwa buchafu, lakini ile kitu yenyewe ulimuzia, anajikazaka make kitunze bien, lakini kama nakupenda, paske kitu yenye uliuzia mbwana haezi katala kukuya nacho mu rendez-vous wakati munaonana. Amen, amen. Ha? Donc ile kitu yenye ulimuzia lazima atakivala. Ya kufata ni hii. Mnaona hii ile montre. Kama unapendaka wanaume wa kufurahia mamontre, zikaze uzi bwanako. Omo unakuwa pia chérie, mimi nakuletea hii montre, vraiment mimi nakupenda sana. Mais garçon mwenye hakupendi, unamonaka deja na sengle yenyewe ulimuzie deja vikongo vya noire. Sote montre yenyewe ulimuzia, unakia zikuta na unaona deja ile montre ashaipana kwa wadogo wake ama kwa rafiki yake. Pale unafuata zimo trapa nako na nyangarakata, unipendi wewe. Unafuata zima, nikwambie kweli. Ni parmi vitu vya kuonesha kama mwanaume anakupenda. Ebo haki ya Mungu nisibadanganye, mimi Enoch niko kwa kwanza acha nishitie. Maki wewe mwana bwanako haimaanishi ke anakosa montre, hapana. Hakose sengle, hakose kapitula ndani, hapana. Me acha nikuambie kweli, unamuzia acho par amour yenyewe uko nayo mroho wewe. Unanifuata? Upendo wenyewe uko nayo, unamuzia hayo juu ya upendo yenyewe uko nayo mroho. Mie niko kwa kwanza tu. Nina kwa bwanako unaniuzia sengle ama montre ama kiatu ya hivi. Unaona bei ya kiatu? Nijua mwezi weza bei. Unamuzia kiatu yenye itakufurahisha useme vraiment mimi napendaka ile kiatu kwa garçon sana. Ushangalia chatu cha Enoch useme haki tu bwanangu tu nitamuzia ile kiatu. Sasa utamuzia cho kila rendezvous yenye mtakuwa kana kuwa nayo, atajikaza tu avale ile kitu. Haimaanishi ke bwanako anakosa ile chaînette yenye ulimuzia ama ile montre ama sijue sengle ndani, hapana. Hakose ile kitu.
Mais ni par amour yenye uko nayo kuyeye, mapendo yenye uko nayo kuyeye, ndio nakusukuma sema bwanangu ili foto nimuzie kitu. Amen. Eh? Ni parmi cadeau zenye ukapatia mbwana hata kusawaka hata siku moja maisha. Mais kama hakupendi, usijiulize useme bwa franga na ndazitosha wapi ino. Hapana. Kuko system ya kuomba mu garçon anakupatia na hataki hata. Ndio kuko namna gisi unaweza omba mwanaume. Niwafundisha. Sipendi sisema niseme mwende omba omba ano. Nikwambie ukasemaka mu garçon akupatie. Garçon ukasemaka akupatie kitu yenye uko nayo besoin. Ama namna ya kuomba mwanaume. Sikutia moele teme paske nilijua kenda ikomplete tu mwa ile angle. Namna ya kuomba nani? Mwanaume. Wakati yenyewe unaomba mwanaume ketu, jikaze ama jikazake s'il vous plaît. Anja murizisha maneno zenye kuambia hapa ndio kupatie kitu yenyewe uko nayo besoin. Kitu ya kwanza tuna raisonner pa système moja hivi combien de fois unaweza muomba na riziki. Voilà. Wakati yenyewe mfano mrafiki yako anaolewa, ingaa swati analunga. Unakia constate hauna na difra. Ora waseme mshone nguo yenye mutaingia nayo musali. Hauna na difra. Fikaka mbele ya bwanako. Una raison sema lakini seneko na master. Nifae nini? Hapana, chunguza. Unajikaza, unafika mbele yake. Unamuomba kwa roho ya upole. Mwambie chéri, mimi noke niko kwa kwanza. Mwambie chéri, utanisamehe sana, mimi naomba pardon nikakukosea. Tuko na mariage. Munifuate bien pardon. Mwenye hata nifuata vinamuona. Tuko na mariage. Alors ile mariage ngo wanasema ni ya $20 ama $10. Nga kama nguo ni ya $20, sema ni ya $40. Nga leo unafika kwenye bwanako seme chéri, nguo yenye tutashona ni ya $40 papa. Na ni ya $20. Unasema chéri niko na $20 na hauna kitu kopiaka. Chéri niko na $20, mimi napenda uniongezee kukombie 20 junendu za nini? Kama nakupenda natakupatia zote. Kama nakupenda natakupatia zote. Wagarso kweli bongo. Kama nakupenda upendo ya kweli natakupatia zo, nisibadanganye. Wakati atakupatia ile $20 zinazimenea zote. Deja umekuwa komble na wengine. Alors, les amis, ni parmi cadeaux zenye unaweza patia mwanaume juu akupende zaidi. Juu lengo zake kuweye azifikishe kumwisho, ariziki na uriziki na. Mwanaume ni mtu mwenye unaweza patia respect. Sie seulement si mulisikilizana. Sie seulement si ulimpenda naye alikupenda.